Kwa hiyo ushauri muuchukue sana.
Atayapata kwa utaratibu ule wa kawaida kwa taarifa kutoka TFC kwenda TCDC.
Hii bima ya kilimo tuiwekee elimu sana ili waweze kuielewa wakulima. Na mimi nitakapopata mwanya wa kufanya semina na baadhi ya watumishi ambao wengine ni wakulima, nitawaalika mje kutoa elimu hii.
Naomba sasa nimkaribishe msemaji kutoka kwenye kamati iliyoandaa ili aseme neno kabla hatujamkaribisha mgeni wetu rasmi wa kufunga shughuli yetu.
Baada ya kusema hayo, niwatakie maadhimisho mema ya ushirika, niwatakie kazi njema.
Ushirika.
Hongereni sana kwa hiki mlichofanya. Haya yote tuliyokuwa tunasema ya bima za kilimo, ya TIRA kufanya vizuri, ni mambo yanayofanyika awamu ya sita chini ya Dr.
Hapa tunalalamikia sheria itungwe itungwe. Je, nani ataichangia kama sio mwanaushirika? Tukasema tupate wawakilishi ndani ya bunge, ndani ya halmashauri.
Samia Suluhu Hassan.
Na haya sio mawazo ya kamati, ni mawazo ya sisi sote kwamba tusemewe.
Ameonyesha ni mama mwenye maono, ameonyesha ni mama mwenye kuishi anayoyasema, na ameonyesha passion yake na utashi wake huko kwenye kilimo.
Kwa mfano niseme tu, hata kwenye baraza la wilaya kuna vyama vya ushirika kuna ardhi wanadhulumiwa, lakini nani wa kuwasemea pale?
Leo hii utaona hata bajeti ya kilimo tangu ameingia, bajeti ya mwaka huu tumepitisha trilioni 1.2.
Hakuna mwakilishi. Na kama tunavyosema, kwa mfano kama sisi vyama vya kivuvi, leo beach zimekuwa na thamani sana.
Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru wa nchi. Kuna kitu anachokitaka kwa wakulima. Kuna